Ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Ni heka heka na mashamsham yakiwa ni sehemu ya maandalizi ya foramu hii au jukwaa hili la mifumo ya chakula barani Afrika. Afrika itakutana Tanzania kujadili mustakabali wa masuala mbalimbali yahusiayo mifumo ya chakula na haya yakiwa yameunganishwa moja kwa moja na kilimo. Dickson Naftali, hebu tuambie katika AGRF ya mwaka 2023 pengine vijana wameguswa au wamefikiriwa kwa namna gani?
Asante sana kwa hilo swali. Sasa vijana ndio kamili focus ya hii AGRF kwa kweli, manake Tanzania iko na program ya vijana ambayo inaitwa Building a Better Tomorrow, BBT. Kwa hivyo tunafurahia sana kuhost AGRF katika nchi ya Tanzania mwaka huu, na kazi ya vijana itaonyeshwa hapa. Tuko na vijana ambao tumekuja nao kutoka nchi 40 za Afrika ambao watakuja kufanya competition hapa kuhusu kazi ya kilimo ambacho wanafanya, teknolojia ambazo wanaleta katika kazi ya kilimo, na haya yote tutayafanyia hapa katika Youth Dome. Ndio maana tume dedicate dome nzima hii katika kufanya mambo ya youth. Kwa hivyo tutakuwa na wakati mzuri sana siku 3-4 ambazo zinakuja. Na unajua bara la Afrika tumekuwa na shida ya ajira ya vijana sana. Lakini kilimo inaonekana kinapeana nafasi nzuri ya kupata hawa vijana kupata ajira. Kwa hivyo president wetu wa Tanzania hapa ameamua kwamba vijana lazima wapate ajira kupitia kilimo na vijana lazima wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha Tanzania na bara la Afrika linapata chakula.
Naam, ni katika hali ya aina yake vijana nao wanaingizwa katika masuala haya ya kilimo, na hii pengine itatoa fursa na picha kamili kwamba kufanya kilimo sio ufukara, kufanya kilimo ni uchumi, kufanya kilimo ni utajiri, kilimo ni pesa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.